Mji wa Eldoret baada ya mashabiki, wanariadha wenza na marafiki kutoka pembe zote za Kenya kujitokeza kumwomboleza mwanariadha shujaa Kelvin Kiptum aliyepoteza maisha yake hapo jana. Wote wamemtaja Kiptum kama kijana aliyekuwa nyota na mwanga wa matumaini kwenye ulingo wa riadha nchini Kenya.
Hali ilikuwa si hali katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Racecourse. Mmoja baada ya mwingine walijitokeza wakijipa nguvu kumwona mwili wa mwenda zake shujaa Kelvin Kiptum.
I remember we interacted together when he arrived after breaking the world record, especially also when we have time together in training in the track in Eldoret here. He's a very cheerful guy. He's not a pride guy. He's always very lovely and very cheering guy. So this is really sad news to everyone.
I was telling myself, nilikuwa najiuliza ya kwamba hata hajafurahia hata kidogo sana, lakini naye tunasema Mungu anajua mambo yote. So tuachie Mungu mambo yote, as my colleague said, tusikosoane kwa sababu Mungu anajua mambo yote.
Kwa uchungu mwingi, msukumo wa kuzungumzia uzuri wake alipokuwa duniani na ukasheheni.
Tulifanya mazoezi pamoja na yeye kwa kambi moja, so niko na huzuni sana, nasikia namwelezea familia tu tujipe moyo. It is not easy. It is not easy to lose such a person, such a very young person. Ni ngumu sana.
Has been a good friend as well. He has been training also here in Elgeyo Marakwet. Personally, I was former athlete, winner of Linz Marathon twice. It really came as a shock to us and to all the athlete fraternity, especially those of us who train together in Elgeyo Marakwet County. Remember that Kiptum, just his world record was just ratified 5 days ago after he had broken the world record in Chicago.
Wanariadha wenza, mashabiki na majirani wote wakatapakaa katika eneo hili kuhadithi msiba uliowakuta na hofu dhidi ya kesho kwa mashindano ya riadha bila Kelvin Kiptum.
And Kiptum is one of the upcoming and young talented guys that everyone has hope in. We really expected that Kiptum is going to run sub 2 hours in Rotterdam Marathon, which was scheduled for April. And also we had very high hope that Kiptum is going to reclaim also the world marathon in the Olympics, given the fact that we are doing the marathons in this summer in Paris, France. Now that his dreams have been shattered, it really came as a big shock. It comes as a big surprise to everyone. We are saddened by this loss.
Ni pigo kwa taifa la Kenya, hususan kwenye ulingo wa spoti, kumpoteza mshikilizi wa rekodi ya dunia mbio za marathon. Kiptum alikuwa anajiandaa kuvunja rekodi katika Rotterdam Marathon mwezi Aprili tarehe 14 mwaka huu. Ruga Ival, Look Up TV.
Na mtazamaji, na tukiendelea.